Bwana hapo wewe. Eh. Mi hapa nataka niingie hivi mbele hapo kuna kituo cha bodaboda. Pale ndo yeye niende nikampe mtu akuelekeze vizuri kwa sababu mi mwenyewe huku ramani inanipotea kidogo. Eh. Ah, mtaa wenyewe sasa hivi wamevunja vunja kidogo ndo maana inanipa shida. Eh. Wewe usijali, mi hapa ngoja niende pale kwa bodaboda niwaambie wanisaidie kukuelekeza wewe. Eh, au nitampa mtu akuelekeze. Eh, ili mradi ufike. Ah, huku watu wanakusubiri wewe tu ndugu yangu. Eh, yani kama ukifika watafurahi kweli. Watafurahi mno. Eh, wewe anza kutoka, mi ngoja niku blaza. Samani mara moja. Hebu ngoja nimuulize mtu hapa ajaribu kuelekeza. Ah, samani ndugu yangu sasa hivi.
Sawa.
Ah, na ndugu yangu hapa sasa huku ni mgeni, mimi mwenyewe mgeni. Naomba
Huku panaitwa Mashariki huku.
samani. Kwa naomba unisaidie kumuelekeza ili mradi.
Mashariki huku, wewe mwambie Mashariki, hamna mtu asiyepajua Mashariki.
Ah, mashariki.
Mwambie yuko na pikipiki yuko na nini?
Ah, yupo na anapanda gari. Eh, yeye anatokea maeneo ya Mbezi.
Ah, anatokea wapi?
Wa ndugu yangu. E, ngoja we hapa kaka akuelekeze basi. Hapo. Yaani muelekeze jinsi ya kufika hapo kwa sababu
Halo. Salimia sasa, uungwana mtu unasalimia. Salimia sasa. Au mimi naye tunajuana? Huu vipi huyu? Mimi naye tunajuana sasa?
hamna.
Sasa mbona anashindwa kusalimia, anaanza eti na hapo nataka kufika nafikaje? Ndio nini sasa?
Ah, basi ni
Huu vipi huyu?
wewe muelekeze tu.
Huo sio ustaarabu. Ustaarabu utakiwa kwanza usalimie, tusalimiane. Mimi na wewe hatujuani. Wewe ulikuwa unaongea na mtu wako bwana wewe. Wewe vipi? Au niache hiyo simu kuwaelekeza?
Basi blaza.
Huo ujinga bwana wewe. Wewe uko sehemu gani hapo? Safi safi, kwema. Wazima kabisa. Uko sehemu gani? Mbezi ipi? Mbezi ziko nyingi. Mbezi Bichi, Mbezi ya Kimara, Mbezi ipi?
Allah.
Huyu wa kike wa kiume?
Huo mwanaume ndugu yangu.
Sasa anaongea kama demu. Mbona anaongea kama demu? Anasema eti Mbezi iko moja tu, Mbezi Bichi, Mbezi ya Kimara sio Mbezi.
Huo yupo Mbezi ya Kimara. We nisaidie, we muelekeze tu.
Oya, wewe kama upajui sehemu subiri uelekezwe basi, acha kuleta mashauzi babu. Mimi sio Khadija Kopa mzee. Wewe mtoto wa kiume unakuwa unang'ata maneno vipi bwana? Wewe unatokea wapi?
Blaza.
Wewe unatokea wapi? Wewe sikiliza. Wewe hapo wewe uko wapi kwani wewe ulikuwa wapi?
Huo yupo Mbezi ya Kimara.
Sikiliza. Subiri, mimi si ndo namuelekeza au ndo namuelekeza?
Fresh.
Wewe ndo unamuelekeza?
Wewe blaza.
Mtu wako naye alikuwa anazingua hapa. Yaani wote si kabila gani nyinyi? Nyie kabila gani kwani? Sikiliza. Hapo unachukua hizo chai marage hizo. Unapanda hizo chai marage, si mnapitia njia ya Makabe huku. Hapo Msumi kuna chai marage hizo kenta hizo zenye nani zenye mabenchi. Unapanda hizo kenta, unapitia njia ya Makabe, sio ya Mpiji Magoe. Hiyo ya Makabe mnakuja Mbezi stendi mwisho, kama unaenda Magufuli pale. Stendi mwisho.
Huyo yupo stendi, ungemuelekeza gari tu utakuja huku.
Wewe kumbe uko hapo Mbezi?
Yupo Mbezi hapo.
Sasa mtoto wa kiume rafiki yangu, mimi nakwambia jinsi ya kutoka eti upande hapo gari mpaka uje kushuka Mbezi, akati uko Mbezi, kwa nini usiseme kama uko Mbezi? Wewe kama uko Mbezi sema niko Mbezi mwisho, lakini sio tu unaitikia. Mimi nakuelekeza unaitikia nini sasa?
Blaza. Nakuomba wewe yupo Mbezi, muelekeze jinsi ya kufika huku.
Au mtoto fala kweli wewe. Sikiliza. Umeona hapo? Wewe umeshikia upande upi? Hiyo njia ya Magufuli, vuka barabara, panda daraja. Usivuke barabara, panda daraja. Wewe si uko huku stendi Magufuli? Pandisha kilima, usivuke barabara, panda daraja, shuka upande wa pili.
Yaani umesikia kaka, hapo cha kumsaidia ni kumwambia hapo Mbezi apande daladala gani afike hapo, yani mpaka kufika hapa.
Una pale lazima uvuke daraja. Sababu si huko huku stendi Magufuli.
Eh.
Lazima apande daraja, ashuke upande wa pili, avuke aingie kwenye geti. Wewe uko stendi kabisa, stendi. Mwanangu, yani mwanangu sijui nyewe kabila gani. Uko stendi kabisa, stendi ya Mbezi, stendi ya Mbezi ndio uko wewe. Stendi ya Mbezi magari yanaenda Kibaha, Kibamba, Mloganzila, Au stendi ya Mbezi hapo, magari yanatoka town yanazunguka hapo, mwendo kasi inazunguka hapo, ndio uko wewe.
Kaka, yani wewe ungemwambia apande gari gani afike hapa Mashariki.
Wewe ukisimama hapo unaona vyoo vya manispaa. Ukisimama hapo unaona vyoo vya manispaa. Vyoo unaviona viko Kilimani hapo Mbezi. Hapo Mbezi. Ukiangalia kulia kwako kunaona mama wanauza karanga, samaki, vibiliti, madaladala mengi. Ehe. Hapo uko Mbezi. Umesikia sasa? Sogea huko kwa mama wanaofanya biashara au mama wanaofanya biashara, unaona? Sogea, kuna sehemu unaona kuna ngazi za kushuka chini. Ehe. Wewe uko hapo kwenye ngazi? Ngazi za upande upi?
Kaka, wewe mwambie tu magari gani aweze kufika huku, yani
Ndio namuelekeza hatua kwa hatua. Hivyo utampoteza mtu huyu, anaonekana kichwa bongo maji, kichwa hii bongo lala, bongo lala hii. Umesikia? Shusha hizo ngazi. Umeshashusha. Hapo kuna nani? Kuna mitumba mitumba, wanauza foni zile, foni buku. Bajaji nyingi. Sawa, hapo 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 hapo. Angalia magari ya nani? Magari yanoenda Gongo la Mboto. Magari yanoenda Gongo la Mboto unayaona hapo? Magari ya Gongo la Mboto. Magari unayaona magari ya Gongo la Mboto? Ah, chukua magari ya Kitunda. Na mimi nichanganya magari ya Kitunda hakuna. Panda magari ya Temeke. Magari yanaenda Temeke, Magari yanaenda Temeke. Panda magari yanaenda Temeke. Yasiwe yanapitia nje ya Ubungo, sio ya Morogoro Road, sipitie Morogoro Road. Magari yanayopitia huku Mandela Hii yanapitia Kinyerezi. Hapo nauli unayo? Nauli hapo 850.
huo nauli anayo, nauli anayo. Yaani wewe mwelekeze tu anafikaje hapa basi. Sawa.
Hapo nauli 850. Ongea na konda, kaa siti ya mbele au hapo pembeni ya dirisha hapo. Uwe unasoma vibango vya barabarani. Unakuja unashuka Banana. Banana. Ukishuka Banana,
Ndo kafika hapo, si ndio?
bado. Ukishafika Banana, Banana hapo unapanda piki. Ukishafika Banana unapanda pikipiki mpaka Mashariki Bukujero. Mpaka hapo Mashariki Bukujero.
Kashafika huyo.
Ila umesikia hapo Banana wao, subiri.
Basi blaza kaelewa.
Hapo Banana hapo hapo sasa hivi wanatengeneza stand ya mwendo kasi, kuna mabati wamezuia. Kwa hiyo unashuka huko stand, unavuka barabara unakuja upande wa pili.
Huyu anaelewa, akifika tu anaelewa blaza, anaelewa.
Umesikia?
Ndugu yangu nahisi umeelewa.
Pale kuna traffic.
Huyu kaelewa huyu, kashaelewa huyu. Kwa maelezo hayo kashaelewa.
Wewe unaenda mashariki ipi?
Mimi nipo huku huku. Ila huyu kashaelewa.